Wangu, lakini niifikishe halmashauri ya manispaa ya Temeke sehemu sahihi. Mheshimiwa Rais anatuhitaji tuwe wabunifu katika mambo mbalimbali. Naomba sana waheshimiwa madiwani tushikamane sana na tuwe wabunifu, tubuni mambo. Temeke tunazo changamoto nyingi, tunao wafanyabiashara tunawaona wamezagaa barabarani. Tunatakiwa tufikirie nje ya box. Tunazo pesa 10%, tuwaze. Kwani unafikiri akikwambia amewaruhusu wafanyabiashara wafanye biashara barabarani, mtambue Mheshimiwa Rais ametupa mtihani. Na kama kiongozi utaichukua tu kwamba rais ameruhusu wafanye biashara barabarani, wewe una wajibu gani wa kuhakikisha watu wafanye biashara barabarani? Naamini viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke tutayatafakari mengi sana na tutaitafakari hotuba ya rais vizuri. Tutazungumza na wafanyabiashara vijana wenzetu na tutawasaidia kwa furaha bila kuathiri lolote katika biashara zao, na zaidi iongeze mapato katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Kama tutashindwa, basi tutakuwa tayari hata kuwatengenezea meza nzuri, wajipange pembeni ya barabara, wafanye biashara zao kwa usmart na usasa zaidi. Ninawaahidi halmashauri ambayo itakuwa ni ya kisasa, tutawaza na kuwazua, lakini yote yakiwa na dira ya kuisaidia serikali yetu.
Diwani mwenye mipango ya kazi ndio mimi rafiki yangu, mwenye mipango ya majungu mimi sio rafiki yangu. Madiwani wa viti maalum muwe na ajenda. Viti maalum unataka kufanya nini? Mimi meya nitakubaki na kushirikiana na mkurugenzi, na niwahakikishie madiwani wa viti maalum wote, najua simamie na munielezee ajenda zenu. Tuna watoto wa mitaani, hospitali zetu hizi, kuna mambo ambayo nyinyi kama kina mama mkienda kuzungumza yatawezekana kutatulika. Na madiwani wa kata nao kuna mambo watasimama. Nataka tufanye kazi kweli kweli miaka 5. Na ninaomba kila mtu kama hakuwa na ajenda basi aanze kufikiria, mimi nimekuwa diwani wa viti maalum, nina ajenda gani? Nina plani zipi? Strategic plan. Kila mtu ailete, tuione, na ikiwa nzuri tutakusaidia kuipush ili ifanye kazi. Kama mna NGO, mna project, mna nini mnataka zifanye, njooni, meya wenu kijana napenda tufanye kazi na nitawasupport kazi ziende bila kumbagua mtu yeyote.
Viongozi mlioingia kwa maana ya meya, naibu meya pamoja na madiwani wote, tushughulike sana kuhakikisha tunakusanya makusanyo ya kutosha ambayo yatatupelekea kuweza kutekeleza miradi mingi ya maendeleo ambayo wananchi wetu wanahitaji. Mheshimiwa Mstahiki Meya, niliingia madarakani mwaka 2015. Wakati tunaingia tulikusanya bilioni 31 ambayo ni sawasawa na asilimia 82. Mwaka uliofuata tulikusanya bilioni 31 na milioni 900 ambayo ni sawa na asilimia 87. Mwaka uliofuata tulishuka, tulikusanya bilioni 30 ambayo ni asilimia 77. Hii inatokana na kugawanywa kati ya Temeke na Kigamboni. Kwa hiyo baadhi ya mapato ambayo tuliya plan baadhi yao yakaenda Kigamboni, lakini ukichukua mapato yaliyokusanywa Kigamboni na ya Temeke tunakwenda kwenye asilimia zaidi ya 90. Mwaka uliofuata tulikusanya bilioni 34 sawa na asilimia 105, na mwaka tuliomalizia tulikusanya bilioni 34 tena sawa sawa na asilimia 107. Nimeyasema haya kwa sababu kuonyesha trend ya mapato. Tuna wajibu mkubwa sana waheshimiwa madiwani kuhakikisha mapato yetu yanaongezeka ili tuweze kufikia malengo na wenzetu waje kujifunza sana kwetu. Tunapoongeza mapato mengi, tutakuwa na uwezo wa kuanzisha viwanda kwa asilimia hizo 10. Tutakuwa na uwezo wa kuwezesha kujenga new school kama tulivyofanya katika kipindi kilichopita. Tutakuwa na uwezo wa kujenga zahanati mpya nyingi kama tulivyofanya katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani na mstahiki meya tu concentrate sana kwenye kukusanya mapato. La pili, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Ili sasa niwagaie kama changamoto. Katika experience yangu ya miaka 5, TARURA imeanzishwa kwa ajili ya kuondoa changamoto zilizopo, ndio madhumuni ya TARURA. Lakini ukichukua past experience, wakati mfuko wa barabara ukiendeshwa na halmashauri, halmashauri tumekuwa tukiinject fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu. Lakini baada ya agency ya TARURA kuenda kujitegemea, halmashauri tumekuwa tukipeleka kiasi kidogo cha fedha. Ikumbukwe, moja ya shida za wananchi wetu ni barabara, na hakuna mahala iliyokatazwa halmashauri kuchangia fedha TARURA ili tuweze kujenga barabara zetu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunatenga mpaka bilioni 4 kwa ajili ya road fund, lakini miaka hii baada ya kuanzishwa TARURA maximum tulitenga milioni 900. Sasa ni jambo la kuliangalia sana ili tuweze kunusuru barabara ambazo wananchi wengi wanazitumia.
Itakuwa aibu leo halmashauri inaongozwa na Chama cha Mapinduzi ikawa ni halmashauri ya malumbano, halmashauri ya migongano. Mimi sitakuwa meya wa ovyo wa aina hiyo. Nataka kuwa meya mzuri na wa mfano kwa mamea wa halmashauri za jiji la Dar es Salaam, ili Temeke isimame. Watoto wa mjini wanasema isimame kama pishori.
Jina naitwa Said Fella Mkubwa Fella, ni diwani wa kata ya Kilungule. Huu ni na nimeingia muhula mwingine, namshukuru Mwenyezi Mungu na wapiga kura wangu wa Kilungule. Changamoto nadhani mengi tuliyapambania wakati ule. Tulipata bilioni 19 barabara ya lami ndio hiyo, mkandarasi yuko site. Tumepata mfereji wa Shego bilioni 6, tumepata milioni 324, tumejenga shule mpya. Mimi na wadau wenyewe tumejenga kituo chetu cha polisi. Kikubwa sasa hivi kero zetu ni sehemu ya zahanati. Tushapata kiwanja lakini bado jengo la zahanati na kilio kikubwa chengine cha maji ya Dawasco. Kwa hiyo ndo tunatoka hapo. Hiyo ndio kama changamoto yetu au kipaumbele chetu wana Kilungule na barabara zetu za ndani. Mimi nashukuru baraza la sasa hivi itakuwa zuri kwa sababu kwanza vijana wengi, lakini mbali na hapo wapya wengi. Chengine kwamba tunaamini kwamba katika halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam hii ndio inaikusanya pato lingi kwa mwaka, mpaka tumemaliza, mpaka certificate nzuri nzuri tunapewa kutokana ya ile income katika halmashauri yetu inakuwa kila siku watu wanabuni vitu vipya. Kwa hiyo la msingi nadhani ujio wetu wa vijana ukuwa wengi ndio tutakuwa kama vision, passion, sisi tuje kupambania maendeleo tu, ili mradi Mzee Magufuli aone kuna majembe Temeke wanapambana na mbio zangu.
Jina naitwa Jasdeep Singh Babra, ni diwani wa kata ya Keko, na nashukuru Mungu sana leo tumeweza kuapishwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Temeke, na sasa hivi tunaenda kufanya kazi rasmi, japo kazi tumeshaanza kwa maneno ya rais wetu alivyosema tulivyomaliza uchaguzi kwamba tusisubiri kuapishwa, lakini tuanze kazi mara moja. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya kazi sasa hivi, tuna takriban mwezi na nusu, tumeshakaa vikao mbalimbali vya utekelezaji na tumeshaanza kufanya kazi kwenye kata hii yetu ya Keko. Lakini kuanzia wiki ijayo tutakavyopata utaratibu kutoka wilaya hii ya halmashauri ya Temeke, tunaanza kufanya vikao pia ndani ya kata yetu na kuangalia jinsi ya kuleta maendeleo kwenye kata hii.